Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu unayenitazama siku ya leo tena tukaendelea na somo letu la kuisikia sauti ya Bwana. Ni muhimu sana ujue kuisikia sauti ya Bwana, maana tunaishi duniani kwa mazungumzo. Mwanadamu anategemea katika maisha yake asilimia yote ni mazungumzo. Sasa hii dunia tunaiishi pia tumeikuta, tunakuta watu wanaishi, lakini yuko aliyeiumba na anazungumza na ana utaratibu wake ambao unatakiwa mwanadamu kufanya. Neno lake, hii Biblia Takatifu imejaa maagizo ya Mungu na sheria zake, na neno lake liko humu ili kusudi tuendelee kumsikia Mungu na kujua anachohitaji kufanya. Sasa nitaenda kuendelea kufafanua zaidi kwa habari ya kuisikia sauti ya Mungu. Nitaendelea kuongezea maandiko kwa habari ya kuisikia sauti ya Mungu. Neno la Mungu linazungumza katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati ambapo Musa alikuwa ambapo Yoshua, Musa alipokuwa amekwisha tembea na wana wa Israeli kutoka katika mlima Sinai, walipokuwa wametembea wamezunguka ile miaka 40, wanakaribia kuingia katika ile nchi ya Kanaani. Kuna kitabu kinachoitwa Kumbukumbu la Torati. Musa alikiandika kitabu hiki kusisitiza ule mkutano wa wana wa Israeli kwa habari ya jinsi gani wafanye, jinsi gani ambapo watakapoingia kwenye ile nchi ya ahadi watapata baraka, ni jinsi gani watakapoingia katika ule mji walioahidiwa na Mungu kuishi watakapofanikiwa ama kupata laana au kupata mabaya. Baraka na laana zote zinaweza zikamjia mtu ikiwa akashika kitu kimoja, yani aidha ukaamua kuisikia sauti ya Bwana na kufanya kwa bidii yote aliyokuagiza, kuna baraka zipo zilitamkwa. Pia kuna kuto kuisikia sauti ya Mungu, kuto kuisikiliza sauti ya Mungu, au umesikia maneno ya Mungu na sauti ya Mungu iliyozungumza na wewe, alafu ukaacha kutenda sawasawa na maagizo aliyokupa. Maana yake kuna mambo mabaya yanayotokea. Nazidi kukuelekeza ili utambue ni jinsi gani kuisikia sauti ya Mungu kulivyo na umuhimu. Kwa maana hata Yesu mwenyewe alisema, mtu akilipenda neno langu akilishika, mimi na Baba tutaweka makao ndani yake. Inamaanisha bado kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako. Kitu ni muhimu ni kusikiliza sauti ya Mungu. Maana yake mtu anaweza kutenda dhambi au mtu anaweza kutenda jambo asijue madhara au faida au hasara zake, kwa sababu haisikii sauti ya Mungu wake. Lakini ikiwa ukasikiliza vizuri sauti ya Mungu wako inavyosema na wewe, hakika utatenda vema. Neno la Mungu katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari kuanzia wa kwanza mpaka wa pili unasema hivi: itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote akuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Ndipo Bwana atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, utakapotunza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kufanya yote anayokuagiza, yote ambayo Mungu amekwisha sema nawe, yote ambayo umefundishwa kwa usahihi kuhusu wokovu, kuhusu maisha yako, kuhusu habari ya kuacha dhambi, kuhusu maisha matakatifu. Ulipoambiwa au kufundishwa, maana yake ulikuwa unaweza kuwekwa kwenye target iwepo, ili uwepo katika upande mmoja, aidha wa baraka ama wa laana. Maana duniani tunaishi katika pande mbili, kubarikiwa ama kulaniwa, kuwa na mzigo uliokulemea ama kutuliwa mzigo. Yaani hapa unaamua kuishi maisha aina moja, aidha ya laana ama ya baraka. Baraka na laana ziko kwenye uamuzi wako. Ni uisikie sauti ya Bwana, utende akuagizayo ili upate kurithi baraka, ama uisikie sauti ya Bwana alafu usitende sawasawa na maagizo yake, upate kupata laana, mikosi, baraa na vitu mbalimbali vinatokana na watu kutokuisikiliza sauti ya Bwana. Akasema kwamba Bwana Mungu wako kuyafanya maagizo yake yote aliyokuagiza leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapo kutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Na baraka hizi zitakufuata, zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako wadogo wa kondoo zako. Anazungumzia hapa kwa habari ya kubarikiwa, kwa habari ya baraka. Ni jinsi gani utakapopata matokeo mazuri pindi utakapofundishwa neno la Mungu na kufanya sawasawa na Bwana Mungu wako alivyokuagiza. Kuna matokeo mazuri yenye baraka, lakini kuna laana, lakini kuna mikosi, kuna baraa, kuna vitu vibaya pindi utakapoacha kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako. Maana sauti ya Bwana Mungu wako ndiyo yenye kukupa maisha. Kama nilivyokwisha kukuambia, Adamu alipewa dhamana ya kuishi maisha yenye furaha yatakayokuwa hayana kero wala tabu ya namna yoyote. Hapakuwa na kula kwa jasho katika bustani ya Eden, hapakuwa na kuzaa kwa uchungu, hapakuwa na mabaya yoyote. Lakini mlango wa mabaya yote ulitokana na jambo gani? Ni kuto kuisikiliza sauti ya Bwana kwa bidii na kutunza yote aliyokuwa wameagizwa Eden. Waliambiwa ni jambo moja tu, kwamba msiale matunda haya ya ujuzi wa mema na mabaya, maana siku mtakayokula hakika mtakufa. Kwa hiyo ndugu yangu, mauti itakuja pindi ambapo umeacha kusikiliza sauti ya Bwana. Maana huwezi kuacha sauti ya Bwana bila kuwepo na sauti ya shetani. Sauti ya udanganyifu ndiyo inayoweza kukufanya wewe ukaacha kuisikia sauti ya Bwana. Maana sauti ya shetani ya udanganyifu ndiyo inayowarubuni wengi kuingia katika maisha ya dhambi. Maisha ya dhambi yanatokana na kuto kuisikia sauti ya Kristo. Maana Daudi akasema, Bwana, nimeliweka neno lako moyoni mwangu ili nisikutende dhambi. Na Biblia inasema katika kitabu kile cha Luka kwamba mtu mbaya katika hazina mbaya hutoa mabaya. Mtu anaweza kutoa kile kilichojaa ndani ya moyo wake. Ndio maana Yesu akasema, kimtokacho mtu akimtia unajisi, kimwingiacho mtu hakimwezi kumtia unajisi, ila kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Yaani kitokacho ndani ya moyo, mawazo mabaya, uasherati, uzinzi, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, wivu, fitina, faraka na mambo yanayofanana nayo. Nawaambieni watu watendao mambo ya jinsi hawataurithi ufalme wa mbinguni, kwa sababu ndani ya mtu ukijaza maneno ya Ibilisi huwezi kutoa maneno ya Kristo, huwezi kutoa mema. Kwa maana Kristo pekee, Mungu aliye mbinguni pekee ndiye anayetupa sisi kuweza kutoa mema, kwa sababu ya yale mema aliyoyaweka ndani ya mioyo yetu, yale maagizo. Achana na dhambi, achana na uzinzi, achana na uasherati, achana na uongo. Waheshimu baba yako na mama yako, upate kuongezeka siku nyingi duniani zenye heri. Hii inatokana na neno la Kristo, neno la Mungu, sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ndiyo inayoamua maisha yako. Mizigo yote ambayo unaona imebebeshwa, Yesu Kristo anasema katika kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 11 Mstari ule wa kuanzia 28 na kuendelea, anasema jitieni nira yangu na mjifunze kwangu, kwa mpole na mnyenyekevu wa moyo. Anakwamba mzigo wangu si mzito, na anasema njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa sababu ukimwendea Yesu ana mzigo mwepesi. Yaani ni kwamba uisikie sauti ya Mungu na kufanya kwa bidii anayekuagiza. Ni muhimu kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako. Ni muhimu kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako. Ni muhimu kusikiliza neno la Kristo. Yesu alisema, mtu anayelisikiliza neno langu na kulitenda atafanana na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Ngurumo, tetemeko na radi zikaipiga ile nyumba isianguke, kwa sababu ile misingi yake imezama katika mwamba wa neno la Kristo. Maana yake maisha yako ukiyaweka ndani ya sauti ya Mungu, ukafuata maagizo yake anayokuagiza, maisha yako lazima yawe matakatifu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hichi ndicho ninachokuambia ndugu yangu mpendwa, ni kwamba lazima usikie sauti ya Bwana Mungu wako anayokuagiza. Lazima, kwa maana pasipo sauti ya Mungu, katika Yohana 1:1 inasema kwamba hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu, naye mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, pasipo yeye hakikufanyika chochote. Pasipo neno la Mungu haiwezekani, haiwezekani kutoka katika taabu ulio nayo. Maana duniani imekuja habari njema ya ufalme wa mbingu. Ni kwamba Paulo akasema katika kile kitabu cha Warumi, nendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili. Injili ni habari njema ya ufalme wa mbingu, ambayo habari njema hii ni Yesu, ni maneno ya Kristo yaliyokuja na ushujaa. Maana tumepata imani kupitia jina la Yesu. Yesu akasema, ombeni lolote kwa jina langu mtapewa. Kwa maana tumekutana na hilo jambo katika sauti ya Mungu. Ndipo mamlaka haya yalipo. Ndipo kwa jina la Yesu wagonjwa wanapona. Ndipo kwa jina la Yesu mapepo yanakimbia. Kwa sababu sauti ya Mungu inatoa maelekezo sahihi ya wewe kufanya. Wanadamu wengi wamejitenga na sauti ya Mungu. Wanadamu wengi hawataki neno la Mungu. Wanahitaji kutamkiwa maneno laini, neno la Mungu linaloenda kutengeneza maisha yao, utu wa ndani, kuondoa uovu, linaloenda kutakasa maisha, kama inavyosema Yohana 17:17 inasema Baba, Yesu alisema, Baba, naomba uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Neno la Mungu lina nguvu pia ya kutakasa. Sauti ya Bwana ni sauti ambayo inakuagiza jinsi ya kufanya, inakuagiza jinsi ya kuachana na mabaya. Sauti ya Bwana Mungu peke yake ndiye inayokufaa wewe jinsi ya kutenda hapa duniani. Hii dunia unavyoiangalia ina giza, giza, giza limejaa, giza la maneno, maneno ambayo ya kukuharibu wewe, ya kukuondoa wewe katika mtiririko wa makusudi ya Mungu. Ndio maana leo watu wanakuambia, wewe huwezi kuishi ukatumia mboga moja, manake lazima ubadilishe. Manake watu wanazidi kutetea uzinzi, uasherati, dhambi wanazikingia kifua. Bila hivyo hatuwezi kufika. Lazima tuisikilize sauti ya Bwana Mungu wetu Yesu Kristo, maneno yake, neno la Mungu kwa ujumla, tangu mwanzo hata Ufunuo. Tujifunze sawasawa na makusudi ya Mungu, tupate kujua hakika yaliyo mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu ni yapi hapa duniani. Maana hujaumbwa mwanadamu kuweza kuishi maisha ya mateso. Hujaumbwa na Mungu kusudi upate kuteseka. Lengo la Mungu ni moja, uishi maisha yenye furaha, uishi maisha yenye raha, uishi maisha ya kufurahia uumbaji wa Muumba wako, Mungu wako. Lakini leo kwa sababu ya watu kutokuisikia sauti ya Mungu, Haki zao za msingi zimenyang'anywa. Shetani amewaweka mateka. Watu wako vifungoni, wanatumika na dhambi siku zote, wanalilia maisha kuwa ni magumu, uchumi umebana. Ni kwa sababu wako katika kifungo cha kuisikia sauti ya mwovu ya udanganyifu inayowafanya watu wanabaki katika utumwa wa dhambi. Wewe usibaki katika huo utumwa. Hakikisha unaitumikia sauti ya Kristo. Hakikisha unaitumikia sauti ya Mungu, maana hiyo pekee ndiyo itakayokusaidia kuishi maisha ya ushujaa na ushindi. Utaishi maisha ya ushujaa na ushindi kwa sababu unaisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako. Lakini unapojitenga na sauti ya Mungu, lakini unaposikiliza sauti ya Ibilisi, sauti ambayo shetani wanatumia watu kuzungumza na wewe, aidha mwanamke ambaye unamuona kuwa wewe ni mzuri kwako, kwamba bila huyo wewe si kitu chochote, yani umekufa umeoza. Sikiliza nikuambie, kama hutatunza sauti ya Mungu, maana lazima umpende Mungu ndipo utapata wanaokupenda. Lakini ukiwapenda watu lakini wewe hauna Mungu, na kuhakikishia ni kwamba mke mwema anatoka kwa Bwana, kwamba mpende Bwana. Bwana anao watu aliowatengeneza kwa ajili ya makusudi yake, na amewaweka kwa ajili ya watu hao kupendana. Ndio maana neno la Mungu linasema kwamba ewe mwanaume, mpende mkeo kama Kristo alivyolipenda kanisa. Wanaopendana wako kwa Kristo, lakini duniani hakuna upendo. Na ndio maana dunia ya leo watu wamekata tamaa ya maisha. Wamekata tamaa ya maisha kabisa. Kwa sababu gani? Ulimwengu tulio nao watu wamemkataa Mungu ambaye ndiyo upendo. Chanzo cha upendo, tunda la Roho ni upendo, wema, fadhili, utu wa kiasi. Hivi vyote vinatokana na Roho Mtakatifu ambaye akiingia ndani yako ndiye anayeweza kupitia sauti ya Kristo. Maana Yesu akasema, mkilisikia neno langu na kulipenda, mimi na Baba tutaweka makao. Maana yake Roho Mtakatifu. Yesu akasema kwamba Roho Mtakatifu atakuja kuwasaidia na kuwakumbusha yote niliyosema naye. Kama huisikii sauti ya Bwana, Roho Mtakatifu hawezi kuja, kwa sababu hauna neno la Kristo ndani, hauna yaliyo makusudi ya Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakusaidiaje kuweza akufundishe katika lipi wakati wewe mwenyewe hutaki kuisikia sauti ya Bwana? Lakini Roho Mtakatifu atakuwa mwalimu kwa sababu wewe unalipenda neno. Hizi ni siri za Mungu, hii ni siri za Mungu. Hakuna mtu anayejua mambo haya isipokuwa Roho wa Kristo anayekaa ndani yetu ndio anayetufunulia sisi kujua makusudi na mapenzi ya Mungu. Isikie sauti ya Bwana. Huu ni ujumbe kwako. Bwana amenipa kusema na wewe. Kilichomfanya mwanadamu wa kwanza kuweza kusababisha tabu, shida, jehanamu ya moto ni kwa sababu ya kutokusikia sauti ya Bwana iliyosema nao Eden kwamba acha, acha kula matunda ya ujuzi wa mema na mabaya. Kula matunda yote. Una uhuru wa kutumia kunywa juisi, una uhuru wa kuoa mke mmoja, una uhuru wa kutumia mke kwa asili yake, una uhuru wa kufanya yaliyo makusudi ya Mungu, sio mapenzi ya Ibilisi. Maana yake sauti ya Ibilisi inazungumza.